Munira! Ah, kumekucha huyo mtoto mwenzenu jamani. Kaenda wapi asubuhi yote hii? Eh? Jana tumeongea nini na leo kafanya nini jamani? Munira! Ngoja nipaze sauti kama speaker. Ah! Si atakuwa ameenda kwa mwendawazimu wake yule aliyemleta jana, mume mwenyewe mlevi. Alafu tena ndo anamleta hapa nyumbani na leo ndo akakurupuka. Sio ndo kudanganywaje tena huko mwanangu?
Munira, jana nimelala usingizi wa uchungu sana yani. Yaani sikuwa na furaha kabisa, nimelala nikiwa na maumivu. Najua nimekukosea jana, lakini naomba basi unisamehe kipenzi changu.
Mimi nilikusamehe tangu jana ile ile. Na unajua mimi kwako sichomoi.
Ah, ndio maana nakupenda. Ila mama yako mimi ananichanganya sana akili.
Achana naye. Wewe unamsikiliza mama au mimi? Mimi ndo kila kitu kwako. Yaani mimi ndo nitakaye kukingia kifua wewe mwanzo mpaka mwisho. Achana naye. Mimi mwenyewe ananiboa kama nini. Nyumbani sina amani kila kukicha. Anagubu.
Ah, hapo nasikia baby. Nina shida kama na 50,000 tu hivi.
Hicho sio kitu kwangu. Nisikilize mpaka kesho asubuhi. Nitakupa. Tena ikiwezekana zaidi ya hiyo.
Zaidi ya 50,000.
Yes baby. Sina
Kama mama yako mbaya.
Mamangu hadi hata mimi mwenyewe nyumbani, yaani muda wote kelele.
Kule baba mimi natafuta nini?
Unaongelea huko. Au vile ushangaa hivyo
Hivyo baba wewe unatafuta nini? Wewe baba mimi unanitafuta nini?
Hamna mama. Naomba nisamehe.
Unanitafuta nini ndani ya roho yangu? Hivi wewe huyu hanisikii, hanielewi. Yaani yeye amekuwa kama ni mwenda wazimu. Umempa nini huyu mpaka kimemchanganya akili yake? Ulichompa wewe niambie umempa nini?
Mama utamuumiza.
Siongee na wewe.
Mama mimi mwenyewe nampenda sana, siwezi kumwacha kabisa. Mwenyewe nampenda.
Lakini mimi jana nimemwambia kwamba akwambie mimi siwatakini nyinyi. Wewe mimi sikutaki. Sikutaki kabisa wewe. Lakini wewe mwanangu umemchanganya mpaka ajielewe. Amekuwa naye chizi kama wewe. Kwa nini lakini?
Mama kidole na macho yake.
Samahani sana. Samahani sana. Samahani babangu. Yaani samahani sana. Usitake nifanye mambo ambayo yako ndani ya moyo wangu. Na nitakufanyia kitendo hutokisahau milele yote. Nadhani mimi unijue. Mimi unanitambua vizuri? Unanijua?
Nakujua mama.
Unanijua eh? Vizuri tu eh? Eh? Sasa nitakufanyia kitu utavimba mwili mzima, hakitojulikana tumbo wala kichwa. Sawa? Naomba umwache mwanangu. Tena naomba umwache kabisa kuanzia hivi ninavyoongea.
Mimi nampenda sasa.
Si umenielewa? Usinitumbulie macho kwa navuta bangi. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Mwanzo mwisho leo ukome. Hebu leo tuondoke.
Mama, mna Mama usinipige.
Twende huko. Lazima. Twende tufanye utazimu wako.
Unapenda unipiga tu.
Hebu mama mimi unanipa shida katika dunia hii mtoto kwa nini? Nimekwambia mwanaume mimi simtaki.
Nimempenda sasa.
Umempenda chizi huyu? Eh? Jamani. Sikiaga ninachokiongea kila siku kwa ajili ya nini?
Unapenda tu kunionea.
Eh? Wewe. Kwa nini? Hebu tukae kaa hapo. Hivi Munira mwanangu, kwa nini hupendi mimi kunielewa? Kila ninachokiongea mimi wewe kwako ni kibaya. Nimekuambia mimi familia siitaki. Yule mwanamume mimi simtaki, simtaki, simtaki. Eh? Au una lengo la kuniua mimi? Maki kila ninachokifanya kwako ni kibaya na kutetea mwenyewe katika maisha yako mazuri. Familia ile sio nzuri mwanangu. Sitaki yule mwanamume unielewe kwa ajili ya nini? Eh?
Mimi ndio mwanaume ninayempenda na ndio yuko kwenye moyo wangu. Na kama ukiendelea kulazimisha niachane naye, nitaondoka hapa nyumbani au nitajiua.
Ha?
Nataka kujiua? Kwani mwanamume amekupa nini yule wewe? Hasa hasa hasa. Na hiyo familia ile ni wachawi. Hao wameshakulambisha wale. Wewe umelambishwa wewe. Yaani
Inatakiwa mtambue kwamba nyie ni darasa la saba. Sawa jamani? Ndio. Inatakiwa msome kwa bidii. Hakuna mwanafunzi ambaye atafaulu bila kusoma. Sawa jamani? Ndio. Alafu pia inatakiwa utambue kuwa mwanafunzi bora inatakiwa uwe na nidhamu na utii pia, sawa? Ndio. Taifa linawategemeeni jamani, sawa? Ndio. Inatakiwa msome kwa bidii. Hakuna mwanafunzi ambaye atafaulu bila kusoma. Sawa? Ndio. Inatakiwa mtambue hilo. Alafu nahitaji muandike vizuri ile zoezi ambalo nimewaandikia pale, sawa? Ndio. Na alafu mkusanye zile daftari ambazo nimeshawapa zoezi, sawa? Ndio. Au kuna mtu ambaye hajaandika? Eh? Hapana. Sasa Monta, kwa mtu ambaye atapiga kelele, ataimba nyimbo ambazo hazieleweki, uniletee majina yake kule, sawa? Ndio. Sawa? Ndio. Nawatakia mchana mwema na masomo mema, sawa? Naombeni daftari kule ofisini.
Sasa mwalimu, kama tulivyoongea jana kwamba nitakuletea anko wangu, mjomba wangu. Huyu ni mjomba wenyewe, unamwona hapa ni mjomba wangu kabisa kabisa ambaye anahitaji huduma ya elimu.
Hilo limeisha. Wewe niachie, hii ni kazi yetu sisi walimu. Mimi nitatumia njia zangu zote, nitamfundisha na ataelewa.
Sawa? Maana kwa kweli bwana, mimi mjomba wangu kwa kweli ananichosha sana mjomba wangu. Yaani ananisumbua sana. Kwa hiyo kama itawezekana, kama na ila sana kuamini sana. Sawa, huyu ukimweka sawa akapata maarifa kuja kusoma na kuandika, walau mimi nitaepukana na adha. Maana hapo alipo mjomba huyo unavyomuona hapo, hajui kusoma meseji za simu, hajui kuandika, hajui kutia vocha, ananiambia kitu, mjomba nifanyie hiki, mjomba nisomee hii. Sasa ukimpa maarifa, walau pia nitapata mimi hauene kupumzika. Nitasema
Basi nikuondoe hofu. Hilo limeisha. Mimi nitapambana vyovyote vile. Huyu hapa atajua kusoma na kuandika. Na alafu unajua nimeshangaa sana. Hivi kwenye karne hii hapa kuna mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika?
Na mimi pia mjomba eti mjomba tena. Mimi pia nakuamini sana mwalimu. Kwa maana hii shule na walimu wengi sana, lakini bwana mwalimu Kadinda taarifa zako ninazo. Walimu wenzako wanakusifia, wanafunzi wanakusifia, pia wanakusifia pia mtaani, bwana mwalimu Kadinda mtu mwema, mwalimu mtu mzuri yule, mwalimu wa watu. Kwa hiyo kama hili itakuwa sawa, mimi nitakushukuru sana mwalimu. Na ujue bwana mwalimu Kadinda, Wizara ya Elimu inapambana sana kufuta ujinga walau kwa 90%. Kila mmoja hapo ajue kusoma na kuandika. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya wizara. Tufute huu ujinga. Na Nyerere baba hayati, baba wa taifa huyu hayati wa taifa, alisisitiza kindakindaki, kinaga kinagobaga kwamba kwenye nchi hii kuna maadui wakubwa watatu. Adui wa kwanza ni njaa. Ili njaa kuiondoa ni lazima tupambane kilimo kwa bidii cha kisasa, mazao yawe mengi na njaa iondoke. Adui wa pili ni adui wa umasikini. Ili umasikini utoke lazima watu wapambane kwa juhudi, wafanye kazi kwa bidii ili umasikini uondoke. Na pia Nyerere akasisitiza sana huyu adui wa tatu, huyu adui ujinga. Na ujinga unafutwa na elimu, unafutwa na maarifa, na maarifa yapo shuleni kwa walimu. Na wewe ndo mwalimu Kadinda na huyu ndo mwanafunzi wako, nimekuachia.
Sasa yani ujue kazi yetu ni ngumu sana na maokoto yetu, yani mshahara ni mdogo sana. Sasa wewe inatakiwa unisikilize mimi nitakachokwambia. Kijana, nisikilize nitakachokwambia. Umenielewa?
Mimi sio kijana wewe. Mimi babako, wewe nipatie elimu tu. Umenizidi elimu. Yaani umenizidi elimu unaita mimi kijana.
Sasa mimi ndo mwalimu Kadinda. Inatakiwa uniheshimu na utaniamkia wewe.
Kwa mwalimu mbona kama mjomba kanileta jela hivi huku shuleni au jela?
Puzi nini? Tena ukae kwa kutulia. Yaani usitake yani nipandishe majini yangu ambayo umelala.
Mjomba, Naenda kusongoka mjomba wako leo, naenda kusongoka.
Ankali, kumekucha lakini bado hakujakucha.
Mjomba, jua ulione mjomba? Jua limetandazuka, eti limetandazuka, limepambazuka mjomba.
Anko jana bwana ankali, sio leo, jana ankali, jana.
Jana kuna nini? Jana kulikoni?
Jana bwana ankali, bwana umeatimba jana ankali. Umeenda ukweni pale umetukana matusi, ukaenda ukamkumbatia mkweo, ukaniambia mamangu mkwe, mamkwe, we mchumba tu mamkwe, we mpenzi wangu tu na kuoa. Ukweni ankali jana.
Mjomba, mimi kwa akili zangu nivue nguo mbele za watu nitukane watu mjomba mimi? Ah mjomba, hayo mtake radhi mjomba. Mimi kabisa. Ilikuwaje kwani?
Ankali ulipiga maji.
Umeona sasa? Kumbe nilikuwa nimepiga ulabu. Mjomba, nikipiga vitu vyangu aka vyombo na kuwa ni mtu mwingine kabisa. Nilipiga teka.
Teka.
Ah, mjomba nishasahau mjomba. Mimi ni kila vyombo akili nachanganyikiwa mjomba. Na kwa mtu mwingine mjomba. Ulikosea mjomba. La. La mjomba wangu. Sasa imekuwaje?
Tumefukuzwa.
Kweli? Ah, sasa mjomba, ili jambo niachie. Mjomba, ili jambo niachie, nitalimaliza. Mimi si mjomba wako, si ndo mamako.
Ndio ankali.
Usiwe na shaka. Nitaenda mwenyewe kule kuomba radhi.
Kiutu uzima.
Kabisa. Atanielewa. Atanielewa.
Ila mimi ankali yule mwanamke mimi nampenda sana. Yule ndo ndoto zangu. Mwanamke ninayempenda mimi ni Munira tu ankali.
Mjomba, ngoja nikohoe kidogo mjomba. Twende, twende, twende mjomba.
Umeona? Mimi nampenda sana Munira ankali. Nampenda sana afu hapa kwenye hapa ninapokaa hapa mjini yeye ndo kila kitu changu. Ule mtaji ankali, anko ule mtaji. Yaani Munira ni mtaji ankali.
Yule mtu na nusu mjomba. Mtu na nusu kweli kweli mjomba. Yaani ungekuwa bila wewe ningeshakupiku mjomba wako natamani mjomba.
Anko, nenda shule.
Nenda shule mjomba. Basi sio shaka mjomba. Talimaliza. Sawa. Ngoja nikasongoke.
Ankali.
Mjomba.
Shule.
Ah, nakusongoka. Hodi. Wenyewe hodi. Asante. Mama, heshima yako kwanza mama. Heshima yako sana. Heshima yako sana mama. Heshima yako kubwa.
Marahaba.
Nimekuja tuyazungumze, tuyajenge kidogo.
Kwanza nani kakuruhusu uje hapa?
Yaliyopita si ndwele. Tugange yanayokuja. Najua. Naomba tuketi hata dakika moja tu. Tufike mwafaka.
Ah, tuzungumze.
Mama, hatuwezi kuzungumza hapa tumesimama, miguu yangu imekongoroka, urojo umeshaisha mama. Ningeomba tuketi pale hata dakika moja tu tuyamalize. Hapo kidogo. Nashukuru sana mama. Kwanza asante sana. Naomba radhi. Najua tumekosea. Na mpwa wangu amenieleza kila kitu. Kwamba jana tuliabananga. Lakini aliyekuja jana sio mimi, yule ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo yaliyotokea jana tunaomba tuyaache. Nimekuja hapa kuomba radhi. Mpwa wangu anamtaka sana mwanao. Yaani mpwa wangu kwa mwanao ndio kila kitu. Mpwa wangu kula kwake anamtegemea mwanao.
Mpwa wangu hata kodi anamtegemea mwanao, hata maisha yangu mimi namtegemea mwanao. Kwa hiyo mwanao ni msaada sana kwetu sisi, sio? Umenielewa vizuri mama? Kwa hiyo japo mimi sitegemei sana na maisha yangu, ila mpwa wangu kwa yule mkamwana ndio kila kitu.
Kwa mwanangu ni gari la mshahara. Mwanangu mimi ni gari la mshahara kwa mwanao, kwa mpwao.
Ewa.
Kuambia kitu. Yaani hapa sikutaki wewe wala simtaki wewe mpwao. Yaani sitaki kabisa kuwaona. Kwani mwanamke ndiye mwanangu peke yake? Si mkoe familia nyingine?
Sasa mama, unataka mwanao olewe na nani?
Wanaume wapo kumwoa mwanangu. Nimesema hivi, sikutaki wewe wala huyo mpwao kukanyaga hapa. Sikutaki hata siku moja. Yaani muondoke.
Kwa hiyo mpwa wangu mwanamke.
Nimesema muondoke. Sikutaki kabisa. Toa mbalika zako ondoka. Toa mbalika zako ondoka.
Sawa, sawa. Nitatoa mbarika, lakini mjomba wangu hawezi kumwacha mwanao. Mwanao kwa mpwa wangu ndio kila kitu. Labda afe.
Nimesema ondoka.
Naondoka.
Nenda.
Ila unatupa gala mshahara. Tukakosa kanyaga mbarika hapa. Ila kama mwanao yupo, tutakuja sana na mwanao atakuja sana geto, na mjomba wangu najua kabisa ataondomora kila siku.
Kitakachofuata kikanyaga hapa. Mwanangu amekuwa gari la mshahara. Nachukua kodi anaenda kuonga. Na wanaume ambao si ndio wanajiita si Mario si nini, yani mwanaume anayependa kulelewa. Kwa mwanangu katumbukia kwenye kisima kibaya.
Mwalimu, habari yako?
Sio habari yangu, niamkie bwana.
Acha mambo yako wewe. Uone kwa mkio wewe mtoto mdogo namna hiyo.
Mimi nishakuwa mwalimu wako, nitakuwa uniamkie.
Twende na muda mwalimu. Darasa langu liko wapi? Nitakwenda kusoma mimi.
Nikupeleke darasani, wewe hujui kama umefika saa ngapi?
Mwalimu, takiwa ufahamu kwa mimi na mambo mengi na majukumu mengi ya kitaifa, majukumu mengi ya kiserikali. Lazima utumie akili. Mambo mengi ya nchi inaendesha mimi. Sasa lazima nimalizane nayo, halafu je kuongeza ka elimu. Shida iko wapi?
Yaani siku ya kwanza wewe unachelewa. Muda wa kufika ni asubuhi saa 1, wewe unafika saa 4.
Sasa naona wewe unanichanganya akili. Narudi mimi.
Usiondoke sasa.
Ndio.
Darasa lako ile pale.
Hayo mambo bwana. Unanipotezea muda. Mimi nataka kusoma bwana.
Mapenzi haya tu yataniua. Mamko kiboko. Mamko noma. Mwenyezi Mungu nusure mapenzi haya. Ila mimi sichoki. Mimi Munira simwachi. Yaani nitapigwa niue. Mimi Munira simwachi. Simwachi. We bwana.
Mjomba wako nimemkuta?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Sijui.
Mjomba wako kaenda wapi?
Sijui. Yule mtu mzima katoka hapa kaenda kwa sio kaenda wapi, sio kwa watu wake wa masuala mbalimbali na masuala mbalimbali mengine. Lakini mimi sijui kaenda wapi. Ila jua tu mimi sijui kaenda wapi, hivyo tu.
Kwa alivyoondoka hajakuaga?
Anko hayupo, nimekwambia ondoka ama msubiri kama ungependa.
Lione kwanza. Mwenyewe utakuwa unanitaka tu.
Nitake wewe. Anko sio kapenda nini hapa? Mtu ana hata nyama unaambiwa kipo hivi kama kindege kama kimebanikwa. Yaani ankali anaokota okota tu. Anaokota kota, yaani anaokota okota ankali. Huyu unampoteza anko huyu. Ankali nakupoteza ankali wangu. Ankali. Anko. Anko atakupoteza ankali. Nakwambia ankali mji ugumu. Ngoja tuone.
Mjomba, mjomba,